Basi tunaendelea pale tulipoishia. Tunaona sasa wale wachawi Bi Migomba, Abigaili na wenzao wakiwa wameweka kikao, lakini mkuu wao wa wachawi hakuwepo katika kile kikao. Kwa hiyo walichokifanya wakawa wanasema kwamba sasa hivi ni muda wa kumalizia kazi, lakini Bi Migomba akawa anasema, Mwinyi mkuu nilichomfanya hatoamini, nimeweza kumuumiza na nguvu zote nikazimaliza. Yaani nilimpiga na nia yangu ilikuwa ni kumuua. Sasa nashangaa akaja akanikimbia. Abigaili akasema, kwa nini kakukimbia na wakati umesema hana nguvu? Basi huyu mwingine akasema, uwe wacha, kama anavyosemaga Mwinyi mkuu. Sasa sijui ni ndugu yake au ni vipi. Basi akawa anashangilia akasema kwamba ana hazina. Basi hiyo hazina inabidi tuifate na tuipate. Kazi hiyo amepewa Abigaili. Tunaomba uweze kulike, uweze kusubscribe, uweze kushare na kucomment. Maana comment yako itafanya tuweze kufanya kazi bora zaidi na kazi zetu ziwe na ufanisi zaidi. Onyesha upendo kwa kusubscribe na kucomment na kushare. Asante. Tunarudi upande wa pili. Tunakuja sasa huku tunamkuta mke wa Mwinyi mkuu akienda kwa shemeji yake kuomba msaada, huku akiwa analalamika. Anamwambia, shemeji, mume wangu sijui amepotelea wapi na sijui nitampataje. Naomba unisaidie shemeji kumpata mume wangu. Basi shemeji yake bila kusita akamwambia, hata mimi na mawazo sana shemeji, nataka niende kwa mwenyekiti ili niweze kukusaidia tumpate mume wako. Basi shemeji yake akatoka akaenda moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti, na alipofika njiani akaweza kukutana na mwenyekiti na akaweza kumwambia, mwenyekiti, unajua Mwinyi mkuu mpaka sasa hivi haonekani na hatujui alipo. Mwenyekiti akajibu, hey, mbona sijawahi kusikia hicho kitu? Basi ndo hivyo bwana, ameweza kupotea. Mwenyekiti akasema, hilo swala niachie mimi, lipo katika mikono ya serikali, tutalifuatilia. Basi shemeji akaondoka na mwenyekiti akaondoka. Tunaomba uweze kulike, uweze kusubscribe, uweze kucomment na kushare, tuweze kuwa pamoja ili tufanye kazi kwa ufanisi zaidi. Basi tukirudi upande wa pili tunamkuta mke wa Kipara. Mke wa Kipara alikuwa anakimbia kutoka nyumbani kwake ili aweze kurudi kwao alikotoka. Kwa hiyo baada ya kufika njiani akawa anaondoka, akawa amebeba na mizigo yake huku anaondoka. Baada ya kufika mbele kidogo, mara ghafla akakutana na mama mkwe wake akiwa amevaa nguo zake zile za kichawi, lakini yeye aliwahi kumuona mama mkwe wake na akaenda kujificha. Basi alipojificha hapa kichakani, aliweka na mabegi yake na mizigo yake huku akiwa anachungulia kwa mama mkwe wake. Basi mama mkwe wake alipopita, yeye akatoka kichakani akaenda kumwangalia mama mkwe wake jinsi alivyopita. Mara aliporudi kichakani hakukuta mizigo yake, akaanza kukimbia bila kujua anaelekea wapi. Basi akakimbia kwa umbali mrefu sana, lakini kufika mbele akakutana na maajabu. Akaona kuna mtu mwingine katokea kama yeye, huku akimwambia, unaenda wapi? Huwezi kuondoka hapa bila kuwa na mwenyeji wako. Wewe huwezi kwenda mahali, maana hupajui huku, utaishia kupotea. Mara ghafla yule mtu ambaye amefanana na yeye akapotea. Akaona isiwe shida, basi ngoja nirudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akakuta mizigo yake yote ipo pale nyumbani nje ikiwa inamsubiri. Mara ghafla bila kushangaa akashikwa bega na akamuona mama mkwe wake. Akaanza kumwambia, he, umepona mama? Mama mkwe akasonya na kuingia ndani. Mara ghafla kumbe shwa alikuwa anaota bwana. Akatoka usingizini na akaanza kuweweseka. Akanyanyuka na akaanza kufanya vitu vingine. Tutaendelea. Tunaomba uweze kulike, uweze kushare na kusubscribe, maana support yako ni nzuri sana kwetu. Asanteni mashabiki zetu. Basi baada ya kuamka Akawa anaangalia huku na huku alipokuwa akiweweseka, kaona hiki ni kitu gani? Mbona sielewi? Basi akanyanyuka na kuanza kukimbia mbio bila kujua anaelekea wapi. Alivyoweza kukimbia kwa umbali mrefu sana, basi tunakuja sehemu nyingine huku tunamkuta Abigaili akiwa na mke wa mwenye mkuu, huku anamfariji. Anamwambia, shoga yangu, usijali, mume wako yupo. Lakini bila kujua huyu Abigaili amekuja kufuata nini hapa. Mume wako yupo, usiwaze sana na wala usilie, atapatikana tu, mimi najua yupo. Basi mke wa mwenye mkuu akawa anamwambia, asante shoga yangu, lakini roho inaniuma. Akawa anamwambia, usilie, ukilia na mimi unaniliza. Lakini akigeuka pembeni akawa anakunja mdomo na kusonya. Abigaili sio mtu mzuri kabisa, bila mke wa mwenye mkuu kujua nini kinaendelea. Basi akaendelea kumfariji kumfariji, mara akamwambia kuna mtaalamu namjua anaweza kutusaidia na kutuambia mume wako yuko wapi. Wakatoka na kwenda. Tunaomba sapoti yako, wewe ndo shabiki wetu. Naomba uonyeshe upendo wako kwa kusubscribe, kushare na kucomment nini tuongeze, nini tupunguze. Asante. Tunakuja upande mwingine, tunamkuta mwenye mkuu akiimba zile nyimbo zake. Kumbe bwana, mwenye mkuu alikuwa hajafa. Alikuwa amekuja kujificha na akiimba nyimbo zake. Binadamu wabaya wanataka kuniua. Lakini ghafla pembeni yake kuna mtu alikuwa anamchungulia. Akijiuliza, yule mtu mbona kama namjua? Yule mtu mbona kama nilishakutana naye sehemu? Hebu ngoja nitoke hapa niweze kumfuata nikamuulize kama ni yeye. Basi mke wa Kipala akamsogelea mwenye mkuu akamuuliza, mzee wangu mtaalamu, hapa unafanya nini? Akamwambia, mimi nipo hapa nimepumzika, kuna vitu vingi sana naviwaza. Wewe bado mtoto mdogo, huwezi kuelewa. Na wewe hapa umefuata kitu gani? Mwenye mkuu alimuuliza mke wa Kipala. Mke wa Kipala akajibu, mimi nimetoroka nyumbani kwetu na sijui hata pakurudia, maana hata kwetu nimepasahau. Mwenye mkuu akamwambia, huwezi kuondoka maana umefungwa na wachawi, kwa hiyo huwezi kutoka hapa kijijini, ila kama unataka kutoka nitakusaidia. Naomba uende nyumbani kwetu na kijijini kwetu kunaitwa Kisaki, ukaweze kunichukulia hazina yangu na umlete huku mke wangu. Basi yule dada akatoka. Kufika njiani akauliza, akakutana na mtu akamuuliza, eti kaka, samahani, kijiji cha Kisaki kiko wapi? Yule kaka akamwelekeza, akamwambia uende kulia utakuta hiyo njia. Huku akiangalia yule kaka akiendelea kumwangalia na kuweza kumsifia kwamba mwanamke ni mzuri sana. Basi usiku ulipofika, usiku huu usiku na mambo sana. Tuendelee kulike, kusubscribe na kushare. Basi tunakuja upande wa Kipala, akakutana na rafiki yake Mbwela, akamuuliza, umeweza kumuona mke wangu huko? Mbwela akamjibu, we Kipala una akili, mke wako toka jana hujamuona, unakula unashiba na kulala, lakini mke wako kutoroka ni haki yake. Hebu fikiria, jiweke upande wake. Wewe unaishi na mtu mama yake ni mchawi, anafanya kila kitu. Je, utaweza kuishi naye zaidi ya kutoroka? Kipala akakasirika akaondoka. Basi tunakuja upande wa pili, Abigaili na mke wa mwenye mkuu wakawa wamefika kwa yule mtaalamu. Yule mtaalamu akafanya mambo yake, akaendelea kufanya vile vitu vyake kama anavyofanyaga mwenye mkuu. Wacha. Basi akaambiwa, akapewa masharti kwamba ukitaka mume wako aweze kurudi, kuna vitu unatakiwa uvifanye na uvilete hapa haraka sana, maana ukichelewa mume wako atakufa. Unatakiwa uende nyumbani ukalete ile hazina ya mume wako ili tuweze kumrudisha na aweze kuwa na nguvu zake kama kawaida. Basi akanyanyuka Abigaili na kuondoka bila kujua anaongea na nani. Mara ghafla yule mtu waliosema mtaalamu kumbe ni Bi Migomba, alikuwa amejibadilisha tu sura. Kwa hiyo Abigaili ameingia mkenge, amemuingiza mwenzake mkenge. Tukirudi upande wa pili, tunamkuta mke wa Kipara ameshafika kwa mtaalamu, huku akisubiri bila kuona mtu. Mara ghafla hajakaa sawa, anamkuta Abigaili na mke wa mwenye mkuu amerudi. Akawa anataka kumwambia, wakasalimiana vizuri. Alipoanza tu kusema dada, mme wako, mara Abigaili kuna vitu akawa amevitoa mdomoni na kuweza kumrushia yule dada. Hiki kitu nachokiona ni kiuchawi, sijui ni kiuchawi cha aina gani. Akawa amemrushia mdomoni Abigaili. Abigaili kabla hajaongea chochote, kile kitu kikawa kimemuingia mdomoni na kumnasa kwenye koromeo. Basi akaanza kupaliwa na kukohoa, akashindwa kusema chochote. Bila kuongea chochote, Abigaili akawa anagugumia. Basi mke wa mwenye mkuu akawa ameingia ndani na kwenda kutoa ile hazina. Basi akawa anaondoka taratibu taratibu, huku Abigaili akiwa anamzomea mke wa Kipara. Wakawa wanatoka taratibu, anaondoka Abigaili akimwaga kwa mbwembwe kwamba zoezi lao na nia yao inakuwa tayari imeshakamilika. Hao wanaondoka, Abigaili huku anamzomea mke wa Kipara. Basi walipokuwa wameondoka, wakaenda mpaka kwa yule mtaalamu, wakamkabidhi kile kitu na wao wakaanza kurudi. Wao wanaenda taratibu. Mke wa mwenye mkuu hajui kama anajiingiza kwenye matatizo, lakini huyu dada alikuwa anajitahidi na kutamani. Basi akatoka huko akarudi mpaka kwa mwenyekiti, akamwambia mwenyekiti, nimeonana na mwenye mkuu na amesema nimpeleke mke wake, lakini nilikuwa sina uwezo wa kusema. Mwenyekiti akasema umemuona wapi? Basi inabidi twende huko kwa huyo mwenyekiti. Basi mwenyekiti alipotoka pale akamshika mkono na akaweza kuongozana na yule dada. Akawa anaenda sasa kule alipo mwenye mkuu, huku akimuuliza, je, umemuona akiwa maeneo gani? Akamwambia ni huko porini, twende nikupeleke. Hao taratibu huku anajongea wakiwa wanaenda. Basi tunarudi upande wa Abigaili na mke wa mwenye mkuu. Mwenye mkuu tayari mke wake ameshapeleka hazina yake. Nini kitakuja kutokea kwa mwenye mkuu? Hili ni balaa zito. Basi akawa anamwambia, je, yule mtaalamu anaweza kumrudisha mume wangu? Abigaili akamwambia, ondoa shaka, yule ni mtaalamu sana, lakini yeye bila kujua kama ameweza kumchochea kwenye moto mume wake. Haya mapenzi na wanawake tuwe tunawaangalia sana, maana akishawishika tu kidogo na rafiki yake kazi imeisha. Tunaomba uweze kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Wewe ni shabiki yetu, comment yako muhimu sana. Basi tunarudi upande wa wachawi. Tayari wameshapata hazina na mkoba mwenye mkuu, wakamvuta tu kimazingara. Mwenye mkuu akawa amefika na kuweza kulala pembeni yao, huku wachawi wakifurahia na kupiga vigelegele. Mwenye mkuu maskini alikuwa haelewi chochote kinachoendelea. Wachawi wakawa wanaweka mipango na kuweza kusema, leo tunamla, leo tunakula nyama, tunakula nyama ya mzee, nyama ya kikongwe. Bila kuchelewa. Basi huyu mzee maana alinisumbua sana, Bi Migomba akashika kisu akasema, sasa mimi ndo nitaanza kula paja. Akamchoma kisu. Mara episodi yetu inaishia hapo. Tukutane episodi ijayo. Huu mzigo ni mkali sana, unaendelea shabiki yetu, wala hata msijali. Tunaomba uweze kulike, uweze kushare, uweze kucomment, uweze kusubscribe, maana tunahitaji sana support yako. Onyesha upendo kwa hilo, uweze kushare kwa wengine na uweze kusubscribe. Asante, tukutane episodi ijayo. Tunawapenda sana.